Mamlaka ya ushirika wa kila mtu kuwa mshiriki wa kanisa hili kiulimwengu yapo chini ya mamlaka ya kanisa nini? Mahalia. Hata wakati ikitokea kanisa mahalia labda limeona mtu fulani kulingana na miongozo na Biblia anapoteza ushirika wake, kuna wakati unaweza ukaomba kukata rufaa kwenda conference, lakini conference lazima watakuja wakae na kanisa, na kanisa hilo hata likisema ya kwamba kwa kweli sisi bado hatuoni sababu, conference haiwezi kuwalazimisha. Zaidi inaweza ikamshauri huyo mtu labda anaweza akachagua makanisa mengine, kwa sababu haki ya nani kwa barua hii awe mshiriki na nani awe abatizwe yapo mikononi mwa nani? Mwa kanisa mahalia. Kwa hiyo ndio maana kiongozi katika kanisa mahalia lazima uwe makini kufundisha ili kuwalinda hawa ambao tumekubali waingie katika kanisa, lakini pia ili kuwaimarisha ili waweze kufanya kazi ya utume. Kwa hiyo kazi kubwa ni hiyo, lakini pia kanisa mahalia kazi yake nyingine ni kutegemeza kanisa katika eneo lake mahalia kwa kazi za utume na pia kanisa kiulimwengu. Ndiyo maana sadaka zetu, matoleo yetu yanakuja hapa kanisani, hasa tukichukulia sadaka, na yataenda ngazi ya conference, union mpaka general conference. Kile kiasi unachokitoa kinaenda mpaka ngazi ya ulimwengu, conference kuu. Haleluya! Na huo ni mfumo ambapo wengine hawana, lakini Bwana aliona ni vyema iwe. Sasa lazima ujue waliosalia wana utume, na utume huo ni kanisa mahalia mpaka ulimwengu mzima, na ndio maana kuna hizo ngazi nne. Sasa ngazi hizi zinatengeneza namna hiyo. Na ujumbe wa malaika watatu unaendeshwa katika ngazi hizi. Na conference ama field mahalia ina majukumu haya yafuatayo. Inaajiri. Kanisa mahalia linaweza ikaajiri hao wanaitwa ni wa kanisa mahalia, lakini kuajiri watendakazi wa kanisa ni conference ama field inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo wachungaji, walimu wa Biblia, hao wanaajiriwa na conference ama field kuwahudumia wachungaji na kulipa mishahara kupitia zaka. Hizo ni kazi ya conference ama field mahalia. Na kwa sababu zaka anayefanya kuigawanya kwa watu wanaotakiwa kuitumia hiyo zaka yupo conference, ndio maana fedha za zaka hazibaki wapi? Kanisa mahalia. Lakini kwa kuwa sadaka zinaanzia kazi ya utume pia kuanzia kanisa mahalia, ndio maana kuna asilimia ambazo zinabaki kanisa nini? Mahalia. Lakini conference ama field yenyewe ina umiliki wa mali ya kanisa. Umiliki wa mali za kanisa utaidhinisha, lakini pia inaidhinisha makanisa ya mtaa kukata ili liwe kanisa, ili liwe mtaa, kupanga yale makundi na vitu hivyo vyote kuwa makanisa. Usimamizi wa taasisi za jimbo kama shule, mahospitali, madispensari ni kazi ya conference ama field. Mipango ya conference kwa ajili ya kufikia jamii nzima. Sasa haya makanisa yote. Kwa hiyo washiriki wa kanisa mahalia ni mtu mmoja mmoja aliyebatizwa, aliyekuja kwa barua. Lakini washiriki wa conference ni kina nani? Hello? Washiriki wa conference ni wakina nani? Hello, ni nini? Ni makanisa mahalia. Na wakati mwingine pia kama washiriki ambavyo wasipoenenda sawa sawa na miongozo ambayo tuliona jana, kuna wakati wa nidhamu huhitajika. Hata makanisa pia na yenyewe, kwa sababu ni washiriki wa conference, conference inaweza kuja kuwaambia ya kwamba hapa hamkuenda nini sawa. Na kama wanavyofanyiwa marudi mtu mshiriki, hata na wao pia wanaweza kupewa karipio ama wakafanyaje, wakaondolewa ushirika. Wangapi wamewahi kusikia hiyo? Wachache. Wangapi mara ya kwanza wanasikia hiyo? Wangapi wameshawahi kuona tukio kama hilo limetendeka? Basi hayo ndio mambo yanavyokuwa. Lakini pia majukumu ya union sasa. Union inashughulika na masuala ya utawala katika eneo. Kwa mfano sisi hapa Tanzania tuna union ngapi?
Mbili.
Ipi na ipi?
Kusini na kaskazini.
Kusini na kaskazini. Mwenyekiti wetu wa union, hivi tu hata mwenyekiti wa conference mnamfahamu? Wangapi wanamfahamu mwenyekiti wa conference? Wangapi wamewahi kumuona? Wangapi wanafahamu jina lake? Anaitwa Bibu. Basi hayo ndiyo mambo ya union. Na kila ngazi ya muundo wa kanisa sasa imetengenezwa katika kutoa msaada wa kutimiza huo utume. Na tunayo pia ngazi ya division ambayo ni sehemu ya ofisi ya General Conference, na katika hili makao makuu ya JC yapo Silver Spring huko Maryland, Marekani, na ina mamlaka ya makanisa yote ya Waadventista kote ulimwenguni, na yenyewe ina division 13. Katika division 13 na sisi tupo kwenye division moja ambayo inaitwaje division yetu?
Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati, kwa kifupi ECD, East Central Africa Division.
Na Kati. ECD.
Na sitazisema zote division hizi 13, lakini zipo 13. Majukumu ya conference kuu inashughulika na wanachama wa union zote. Kama washiriki ndio kanisa mahalia, mtu mmoja mmoja ni mshiriki conference, yale makanisa ndio washiriki, na union ina maana conference ndio nini? Washiriki, japo inasimamia sasa eneo hilo kubwa lote, na hivyo hii conference kuu washiriki wake ni nini? Ni union zote. Sasa ina kazi ile ya kuangalia union zote ulimwenguni na masuala yanayohusiana na imani za msingi. Haya mambo ya Pastor Kitinde, imani za msingi yanahusiana na conference kuu.
Sawa. Inaitwa
Wao kule kuna jopo la watu wa maombi, watu wasomi wa Biblia na kila jambo, na kwa maombi mengi ndipo mambo yanapofunuliwa na yanakuja.
Asante sana.
Lakini japo mambo haya yanaweza kufunuliwa kuanzia ngazi ya kanisa mahalia, mwongozo huu ambao jana nilisema kila kiongozi awe humu ndani inaonyesha hata jinsi ya nuru mpya inavyopatikana. Kuna nuru mpya ina ngazi zake za kuiwasilisha mpaka kufikia makao makuu ya kanisa kiulimwengu, afu kanisa lote kiulimwengu tuseme kwa kweli na kusoma kote huku Biblia hii inastahili kuwa nuru mpya na inastahili kuwa fundisho, inastahili kuwa imani ya msingi, inaletwa kama kanisa kwa ujumla. Lakini baada ya miaka 5 huwa uchaguzi unafanyika. Mamlaka ya juu kabisa ya kufanya maamuzi katika kanisa la Waadventista wa Sabato iko chini ya mkutano mkuu wa konferensi kuu ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo masuala ya miongozo na masuala ya imani za msingi, hayo yote yanafanyiwa kazi ngazi za juu. Kiongozi anayefanikiwa anaposimamia kanisa ni lazima ujue mfumo wa utendaji, maana siku hizi wametokea watu ambao wana mafundisho ya uongo na wanakataa pia mfumo. Ni kweli wakati Bwana ananyanyua njozi ya waliosalia na utume wao, mara ya kwanza walikataa nini? Kuwa na mfumo rasmi. Lakini kwa sababu kuna kusoma maandiko, kazi hii isingeweza kufanikiwa ya kupeleka injili pasipokuwa na nini? Na mfumo rasmi. Kumbe shida haikuwa mfumo, ila shida ni watu ambao wapo ndani ya nini? Ya mfumo. Shida sio kuwa na mfumo. Halo? Lazima iwepo. Hata tangu Agano la Kale Mungu alianzisha mfumo wa mambo ya ukombozi, ni jinsi gani injili itapelekwa. Sasa mfumo huo unatusaidia kufanya kazi ya Mungu na wala sio kuiafifisha kazi ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo kiongozi ni lazima uendelee hivyo kama mfumo unavyosema, na kama tunavyosema kiongozi akubaliane na mafundisho, tunasema ya kwamba kiongozi yoyote wa kanisa la Mungu ni lazima akubali mfumo wa uendeshaji wa kanisa la nani? La Mungu.